We bwana wewe.
Umeanza vibaya ndugu yangu.
Wananchi leo linaandika mrithi wa Makonda na Macha CCM ni huyu.
Na bwana.
Yuko wapi?
Sasa kikao cha halmashauri kuu kufanyika Ikulu kesho. Majina ya wakuu wa mikoa ya chomoza. Makala aibukia kwenye nafasi mbili tofauti. Mtaka na Mongela watajwa. UVCCM na wazazi nako kwa subiri vigogo wapya. Sasa ziko picha hapa za vigogo mbalimbali wanaotajwa tajwa.
Hebu tunaziomba picha.
Yuko kaka yetu Mongela,
Mongea.
John Mongela, yuko kaka yetu Anthony Mtaka, yuko Kenani kiongozi hapa namuona, yuko Amos Makalla.
Ndio. Mtaka. Ndio.
Yani wanatajwa tajwa. Inawezekana hata miongoni mwa hawa sio hata mmoja.
Kwa sababu ngoja.
Anaweza kaibuka Job Ndugai.
Akaibuka mtu ambaye hata hujamtarajia.
Mara ghafla akashangaa yule nani yule bwana alikuwa juzi hapa kapata katikati yule anatusikilizaga hapa, naambia anasalimia, anaitwa nani huyu bwana?
Nani? Wa wapi?
Wa Arusha, kaka ndani hapa.
Nani Sabaya?
Awali Sabaya.
Kwenye
Inawezekana.
Inawezekana.
ueneze
Ya Sabaya, imekaa vizuri Sabaya.
Inawezekana. Na hiyo manake ipo katika gazeti la Nipashe. Nipashe lenyewe linasema majina matatu ya tawala kiti cha mwenezi CCM. Kama wanavyosema Lengai Ole Sabaya, John Mongela, Amos Makalla.
Nam. Yumo. Yumo. Yumo.
Mimi hapo kwanza kuna vitu viwili bana.
Ndiyo.
Unajua bahati mbaya mimi sijakaa newsroom. Chumvi amekaa newsroom kidogo.
Ndio.
Wametoa wapi habari hizi? Zina uhakika kiasi gani? Maana kumbuka in front. Mhariri mpaka ameruhusu hivi. Je, ni habari ya kusikia sikia au kuna vyanzo vya uhakika?
Kwamba hao ndio wanatajwa.
Kuna vyanzo.
Chumvi naomba utusaidie. Wewe umekaa newsroom, mhariri ameruhusu vipi hiyo?
Sasa inawezekana mhariri kupitia kwa mwandishi akaambia bwana, mmenusa nusa, mmeongea na vigogo, kwa sababu vigogo wa CCM mnaozungumza nao tu bwana, vipi majina huko yanayotajwa tajwa ndani huko, yanayotajwa tajwa bwana, naona kuna majina haya na haya yanatajwa.
Uwezo katika kubuni.
Mbona hajatajwa hapa King Mende?
Hiyo wamebuni. Hiyo wamebuni.
Mbona hajatajwa Ndimu?
Wamebuni.
Buni.
Wamebuni.
Bwana wote.
Bwana wote.
Wewe tazama huku katajwa Sabaya, pale mbona Sabaya hayupo?
Lakini hapa Mongela yupo.
Sasa kila mtu.
Hapa Mongela yupo na
Na hawa Mongela pamoja na Makala, baada ya ile PDF kutoka, walisema watapangiwa kazi nyingine.
Kazi nyingine.
Ndio hiyo maana watu
Sabaya huyu si sauti ya mtu aliyaye toka nyikani.
hiyo si lugha tu ya kazi ya kistaarabu tu.
lugha. Wakati mwingine inakuwa ni lugha tu.
Lugha tu ya kistaarabu.
Kaisema kasema kaka yetu Makongoro.
Nani? Alisemaje?
Sema kisikia wapangiwa kazi nyingine ujue mimi si unajua comedian.
Akasema
Ujue umepangiwa.
Akasema tapangiwa kazi nyingine.
Ujue umepangiwa. Akakuna jina akalitaja pale. Unajua akamwambia huyo sio mama. Huyo.
Kwa hiyo bwana
Na wakati mwingine pia watu wanasema kwani hii imekuwa ni cheni ya wale wale tu?
Kwa hiyo ni lugha tu.
ni swali zuri sana.
Nini hii?
Kwa sababu hivi maana kila siku unasikia majina hao hao tu.
Hao hao tu.
Sasa
Katika ule mzingo ule ule.
Je, mzigo ule, je, hakuna watu wengine wapya?
wakati wakina Bashungwa wanaanza kuingizwa huku na watu wengine kutoka nje.
Wa nje huku.
Sisi pia mliuliza hivi hivi hawa wanatokea wapi jamani?
Tulifurahi.
Walifurahi, si ndio?
Mlifurahi kidogo.
Wengi tulifurahi.
Si ndio?
Maingizo mapya.
Maingizo mapya.
Tunapenda.
Sio kila siku zerakawawa.
Yaani unakuta kila umerudishwa huku, umerudishwa huku, wamo.
Zembwela fundikila.
Ndio maana vitu havibadiliki saa nyingine.
Sangine.
Ande mtetea unga.
Kurasa za magazeti.